Haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Asante kwa wakati mwingine, asante kwa nafasi nyingine ya kufanya hiki ambacho niko nakifanya. Leo nina ujumbe nataka kuushare hapa. Huu ujumbe naamini utakuwa na manufaa kwangu na utakuwa na manufaa kwa ambaye atakuja kusikiliza pia. Yaani kila ambacho nitakishare hapa, nitakapokuja kukisikiliza, naamini kitakuwa na manufaa kwangu na kwa yeyote yule ambaye kitaapia kwenye reality yake, maana hakitoapia kwa yeyote, kitaapia kwa yule ambaye yuko destined kuapia. Kwa naamini pia kitakuwa na msaada kwake akikisikiliza au akakielewa. Ambacho nataka kukiexpress leo, ambacho ni kama message ambayo nataka kuishare leo, ni swala la kutransmute pain into power. Yani jinsi unavyotakiwa kuyabadilisha maumivu yako kuwa nguvu yako. Unatakiwa ugeuze maumivu yako kuwa nguvu yako. Unatakiwa kugeuza nyakati zako ngumu unazozipitia kuwa mafuta ya kusongea mbele. Ndicho ambacho nataka kukizungumzia leo. Naposema kutransmute pain into power, nakuwa nazungumza nini? Kwa mfano leo, dakika kadhaa zilizopita, nikiwa nimesit kwenye meditation, nikiwa nimekaa kwenye tafakari, kwenye kipindi cha kutafakari, wakati nafanya kitendo cha kudive in, yani kuja ndani yangu, nimegundua, nilikuta ndani yangu yani kuna hisia za maumivu. Nilikuwa nimezingirwa na hisia za kuwa down, hisia za sadness, hisia za disappointment, hisia za kuchoka, hisia za kuwa kwenye maumivu, hisia za kuwa kwenye pain. Ndicho ambacho nilikinotice ndani yangu, maana ni kama nilikuwa nikifanya scanning ndani yangu kwenye meditation. Wakati nayahisi hayo maumivu, wakati nasikia hiyo hali ya kuchoka, hali ya kuwa down, hali ya kuwa sad, nimesikia neno hilo ndo limekuwa sababu ya hata rekodi hivi. Neno ambalo lilinijilia ni neno la asante Mungu, kwa sababu pamoja na hisia zote ambazo niko na zi experience, pamoja na chochote ambacho niko na ki-experience, niko na ki-experience nikiwa above the ground, yani nikiwa juu ya ardhi. Kwa nini? Kwa sababu kuna ambao wako underground, kuna ambao tayari wamekwisha kumezwa na hii ardhi. Kwa hiyo haijalishi napitia nyakati gani kihisia, haijalishi napitia wakati gani kwenye maisha yangu, huo wakati ambao niko naupitia kuna positive. Hiyo positive ni kwamba naupitia nikiwa juu ya ardhi, sio nikiwa nimemezwa tayari na ardhi. Napitia nikiwa above the ground, na ukiwa kwenye above the ground, yani ukiwa kwenye haya maisha, anything can change anytime, yani chochote kinaweza kutokea, chochote kinaweza kubadilika anytime. Yani kuna forces mbili always zinavutana. Kuhuzunika hakuwezi kukaa always, kutaondoka. Maumivu hayawezi kukaa always, yataondoka. Na hizo zote ni emotions, ni hisia ziko zina uvaa moyo. Kwa hiyo unatakiwa uzitransmute, uzigeuze hizo hisia zako za maumivu kuwa nguvu yako ya kuendelea kusonga mbele, kwa sababu bado uko juu ya ardhi. Naamini anayesikiliza haya atakuwa yuko juu ya ardhi. Kwa hiyo hii itamuonyesha kwamba ukiwa juu ya ardhi anything can change anytime. Kwa hiyo usizani kwamba kwenye hiyo hali ya kuwa chini, kwenye hiyo hali ya maumivu uliopo, kwenye hiyo hali ya kuwa broken uliopo, kwenye hiyo hali ya kuwa kwenye maumivu uliopo, usizani ina last forever. No, yani ni highs and lows, that's how life work. Yani ukiwa kwenye haya maisha Ni kupanda na kushuka, hivyo ndivyo maisha yalivyo. Kwa hiyo, geuza maumivu yako kuwa nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Geuza huzuni yako kuwa mafunzo kama hivi, geuza huzuni yako kuwa wisdom. Kama unaweza kufanya hata hichi ambacho niko nakifanya mimi, kifanye. Geuze hiyo huzuni yako kuwa kitu, yani usiache tu huzuni yako ikakuonea, ikakuweka chini. Na sitaki niseme mengi, naomba niseme machache ili niweze kuiupload hii, itabidi iwe kwa ufupi na without saying many things, ikawe kiondolezi cha energy blockages kwa yeyote ambaye atasikiliza hii. In the name of Yeshua, Ashe, over.